Mtindo wa baadhi ya wafanyabiashara maarufu wamachinga wa kuvutia wateja kwenye biashara zao kwa kutumia vipaza sauti vyenye sauti zilizorekodiwa umegeuka kuwa kero huko mjini Tabora kufuatia ongezeko la vipaza sauti hivyo vinavyoonekana sasa vinatumika pasipo utaratibu maalum. Juma Kapipi anafuatilia hali hiyo mjini Tabora.
Hii ndiyo hali halisi ya Tabora mjini kwa sasa. Baadhi ya wamachinga wanaona mtindo huu wa kurekodi sauti unaweza kuwarahisishia kupiga debe biashara zao. Wanaamini ni teknolojia inayowapa fursa pekee ya kufanya mambo mengine wakati wakiendelea na biashara zao.
Bwana hapa 3,000 3,000 3,000, 2,000 2,000 2,000 wanakuja. Sasa kukaa muda mrefu napo juani da tunakuwa tunapata shida. Ndio maana tunaweka vile vipaza sauti.
Kuongezeka kwa vipaza sauti Tabora mjini kwenye maeneo mengi ya biashara, wakati mwingine hakuna hata kusikizana. Ni kelele mtindo mmoja karibu kila kona. Baadhi ya wananchi hawaridhishwi na kelele hizo za vipaza sauti.
Mimi naona vitu baadhi vingepunguzwa, na hii ya kupiga kelele bora ikawa kimya, inaweza kasaidia mteja kuchagua popote pale anapoenda. Lakini hivi vipaza sauti kwa kweli.
Kelele za vipaza sauti hivyo ambavyo vimekuwa vikitumika kama nyenzo ya kivutio cha biashara vimekuwa vikiathiri pia watu mbalimbali wanaofanya mikutano na semina kwenye kumbi za hoteli mbalimbali zilizopo maeneo jirani na mjini kati.
Tuliandika barua kwa mkurugenzi na watu wa mipango miji kwa wakati tofauti tofauti, lakini inaelekea kwamba kuna ugumu fulani katika kutatua hili tatizo, na mpaka sasa hivi sielewi tufanyeje. Maanake mara nyingine wanakuja hapo walikusanya vile vipaza sauti ambavyo ndio kwa kweli vinatuathiri sana.
Kufuatia kero hiyo, ofisi ya mkurugenzi wa manispaa ya Tabora inadai itaandaa utaratibu wa kukabiliana na vipaza sauti hivyo ambavyo kwa sasa huenda vikasababisha madhara makubwa hata kwa wapita njia kwa kushindwa kusikia honi za vyombo vya usafiri kwa kuwa vingine vimewekwa kando ya barabara.
Limeonekana kama ni kero kwamba wafanyabiashara wengi sasa wamekuwa wanalilalamikia. Sisi kama manispaa tunataka tupitishe utaratibu wa utoaji matangazo kwa biashara moja moja. Tutaweka utaratibu jinsi ya kufanya kwamba kila mtu anayetaka kutoa matangazo hayo itabidi asajiliwe.
Kadri ambavyo serikali imekuwa ikiboresha miundombinu ya barabara maeneo ya mjini na kuuweka mji katika mandhari nzuri, ndivyo baadhi ya wamachinga wanazidi kuzagaza biashara zao pasipo hata kufuata utaratibu unaowekwa na halmashauri ya manispaa ya Tabora. Juma Kapipi, Azam News, Tabora.